Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Tazama, leo ni siku njema ambayo Bwana amekwenda kutubariki kwa ajili ya kukutanana tena, kwa ajili ya kuzungumza maneno ya Mungu, kwa ajili ya kukumbushana maajabu ya Yesu Kristo. Na wakati huu tulionao ni wakati wa Pasaka ambao umekwenda kuisha muda wiki iliyopita, na leo tunakwenda kumalizia malizia kuhusu mambo haya ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kikumbuka wiki jana tulifundishwa ya kwamba ilibidi afariki, ilibidi hajitowe ili tupate urithi usioharibika. Na mwalimu wetu alitufungulia katika kitabu cha waraka wa Petro wa pili, mstari wake wa kwanza, na ndipo unapoanza kusoma kwenye 5 na 6 kulikuwa hizo habari za wiki jana. Lakini leo napenda nikukumbushe jambo fulani lililotendeka wakati ambapo Yesu alipokuwa amekata roho na walipochukua mwili wa Yesu Kristo wakaupeleka katika mahali pa kupumzika. Kuna jambo fulani lililotendeka ambalo mimi na wewe kwa leo tunapenda tukumbushane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kupoteza muda wako, napenda twende tukafungue Biblia yetu takatifu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 28 na mstari wake wa 11 hadi 15. Hapo kuna habari ambayo inabeba kichwa cha kusema rushwa juu ya Yesu. Rushwa juu ya Yesu. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Amina. Haleluya. Leo tunaongelea sasa habari za rushwa. Unajua, wakati Yesu alipokata roho, alipokuwa bado angali mzima, kuna maneno aliyoyasema Yesu. Na maneno aliyoyasema Yesu alikuwa akiwafundisha wafuasi pamoja na mitume na wanafunzi wake, akiwaambia ya kwamba mimi nitatoweka na baada ya siku 3 nitakwenda kufufuka. Yesu aliyanena maneno hayo. Lakini sasa cha kushangaza, acha nikushangaze kijambo moja mpendwa, ni kwamba wakati Yesu alipoyanena maneno hayo, wafuasi wake au wanafunzi wake baada ya Yesu kutoweka walibaki na huzuni mwingi, walibaki na kilio kingi, hadi kiasi ya kwamba wakaenda kujifungia nafasi moja kwa ajili ya kumuomboleza Yesu, wakiwa kwa huzuni, wakilia. Haleluya. Lakini ijapo wao walikuwa kwenye huzuni, walikuwa wakimuomboleza Yesu, au kwa njia nyingine wao walikuwa kama vile wamesahau yale Yesu aliyoyanena. Lakini hawa ambao hawakukuwa na Yesu, au hao ambao walikuwa wapagani, au ambao hawakutembea na Yesu, waliyashikililia maneno aliyoyanena Yesu, wakayafanyizia kazi. Je, wewe unashikilia maneno aliyoyanena Yesu? Je, unayafanyia, unayatumikia kazi? Au uko miongoni mwa wafuasi wa Yesu ambao umeyasahau?
Sasa hii kundi ambao lilikuwa kundi la wale wazee likasimama, wakasema ya kwamba Yesu alisema ya kwamba atakwenda kufufuka baada ya siku 3. Kwa hiyo hii jambo la pili linaweza kuwa jambo la aibu kuliko hili la kwanza. Sasa tufanye nini? Hawa wanafunzi wake wanaweza wakaenda wakaiba ule mwili, alafu wakasema ya kwamba amefufuka, kumbe wao ndio wameuiba mwili. Kwa hiyo walijua ya kwamba Yesu alinena ya maneno ya kufufuka, na yawezekana walijua ya kwamba kweli atafufuka, au walijua ya kwamba yawezekana huyu mtu kesho kunaweza kukaja habari za kwamba amefufuka na kumbe hakufufuka. Kwa hiyo hacha tufanye nini? Acha tutafute watu, tutafute majeshi ambao wanaweza wakaenda kulinda lile kaburi la Yesu. Haleluya. Wakatafuta. Biblia inasema walitazama dunia yote mzima, walitazama nchi yote mzima, wakaangalia ni maskari wa aina gani, wale mashujaa, wale wenye kuaminika, wale wenye kutetea nchi, ndio wakawekwa kama vile wazamu, walinzi wanaoilinda kaburi ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi wakailinda kaburi ya Yesu Kristo. Isitoshe wakapiga muhuri au wakapiga kashe kusema ya kwamba jiwe hili lisiondolewe wala jiwe hili lisiguswe na mtu yeyote. Kwa hiyo hapakustahili mtu yoyote kuligusa lile jiwe, hapakustahili mtu yoyote kufika eneo hile, tofauti ya wale maskari ambao wanawekwa pale kwa ajili ya kulinda na kuchunga lile kaburi. Fikiria sasa mpendwa, wakati huo ambao walichagua maskari dunia mzima, wakati walichagua maskari nchi mzima kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, na kazi waliopashwa kwenda kuifanya ilikuwa kazi ya kulinda kaburi la Yesu. Ilikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni wakati wa Sabato. Ilikuwa siku ya Sabato ambayo ilikuwa tena wakati ambao walikuwa wanajiandaa, wameshakula Pasaka. Sasa baada ya Pasaka, wakati Sabato inapo sasa Sabato zinapoenea kwa Mwisraeli kwa wakati ule wa zamani, halikuwa hastahili kufanya kazi. Kwa hiyo yawezekana makuhani na wajeshi pamoja na wana serikali walivunja taratibu na sheria ya Sabato kwa wakati huo kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Sema amen. Mpendwa wewe ambao bado unashikililia Sabato, kumbuka ya kwamba waliokuwa wenye Sabato walivunja kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Siku ya Sabato ambayo mtu apashwe kutumika kazi, lakini waliamuru majeshi watumike kazi usiku na mchana kwa ajili ya kulilinda kaburi la Yesu Kristo. Kama alilolinena Yesu ya kwamba yeye ndio Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo majeshi wakawekwa pale, majeshi wakatumika kazi usiku na mchana wakilinda lile kaburi. Lakini Biblia inasema ya kwamba kulikuja na tetemeko kubwa, na lile tetemeko lilipowazingira wote wakapigwa kifurifuri kama watu ambao wamefariki. Alafu jiwe likabomoka lenyewe likakatika vipande vipande, na pale pale Bwana akamwamsha tena, Mungu akamwamsha Yesu, Yesu akawa hai tena, na wao walishuhudia kwa macho yao wenyewe. Na waliposhuhudia wakaenda kupeleka habari kule walikotumwa wale mashikomanda, wale wajeshi, wale wakubwa wa serikali waliowapa kazi ile, wakaenda kuambia na wakaambia habari kama gisi ilivyotendeka, wakawaambia habari kama gisi ilivyokuwa, wakaambia habari kama gisi ilivyo. Lakini sasa Biblia inasema aje? Ya kwamba wale wakuu waliposikia ile habari wakawaweka chini, wakawapatia vipesa ya kwamba musiseme hii habari ya ukweli, bali semene hii habari ya uongo.
Watu wakapewa rushwa kwa ajili ya kusema wasitangaze ya kwamba Yesu amefufuka, bali watangaze ya kwamba wanafunzi walikuja kumuiba. Ijapokuwa wanafunzi hawakufika pale walikokuwa na wasingelikuwa na uwezo ule, kwa sababu ilitangazwa katika Yerusalemu nzima ya kwamba pasikuwe wa kufika kwenye mwili wa Yesu, kwa sababu pamepigwa muhuri kwenye jiwe ya kwamba pasifike mtu, na kama mtu angelikuwa amefika pale, angelikuwa amefika kinyume cha sheria. Haleluya. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakapewa rushwa. Na walipopewa rushwa, hawa watu hawakukataa rushwa. Kuna sababu ya wao kutokukataa rushwa. Kwa sababu kama wangelikuwa walikataa ile rushwa, yawezekana leo tusingelijua hizi habari ya kwamba rushwa ilitolewa. Cha kwanza hicho. Cha pili, kama wangelikataa ile rushwa, wangeliuawa pale pale. Kwa hiyo, kwa kujitetea wasiuawe, ilibidi wakubali ile rushwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba ingawa walipokea ile rushwa, eti na neno hilo likaenea katika ya Wayahudi hata leo, wakajua ya kwamba rushwa ilitolewa, lakini ukweli ni kwamba Yesu alifufuka. Yawezekana mpendwa, unaishi katika dunia hii, umeshasikia mengi ya kuhusu watumishi wa Mungu, umesikia mengi ya kuhusu Yesu, umesikia mengi ya kuhusu kanisa. Swali inakuja kwako, je, unapokea rushwa kwa ajili ya kumtangaza Yesu ya kwamba hajafufuka? Au wewe umepokea rushwa na unaambia watu ya kwamba kweli Yesu amefufuka? Unajua watu wengi wanapokea rushwa bila kujua. Watumishi, watoto wa Mungu wengi na wanaojiita Wakristo wanapokea rushwa bila kujua. Sasa swali itakuwa, wanapewa rushwa namna gani na anayewapa rushwa ni nani? Watu wengi wamepewa rushwa na shetani. Wamejikuta kuwa waaja watumishi wa shetani bila kujitambua na bila kujua. Kwa mfano, Yesu amefufuka, lakini unapowaambia habari za Yesu kufufuka, wanazikana, wanakuambia Yesu hajafufuka, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye awezaye kufufuka. Watu hao tambua na kujua ya kwamba wamekula rushwa. Watu wengi unakuta mtu anamtangaza mtumishi wa Mungu vibaya, anamtangaza mtumishi wa Mungu kwa maneno yasiyostahili. Je, wewe umekuwa Mungu ili ujue ya kwamba yule mtumishi wa Mungu hastahili? Unatangaza kanisa vibaya, unatukana kanisa vibaya. Je, wewe hauoni ya kwamba umepewa rushwa na shetani kwa ajili ya kuitangaza ile kanisa vibaya, kwa ajili ya kutangaza yule mtumishi vibaya? Hauoni ya kwamba shetani yuko napeleka rushwa kwa watu wengi, ukiwemo na wewe pia, kwa ajili ya kurudisha kazi ya Mungu nyuma? Fikiria unapotangaza ile kanisa vibaya, unapotangaza yule mtumishi vibaya, wale wasioamini, wale wasiojua, wanaposikia hizo habari za hiyo kanisa, wanaposikia hizo habari za huyo mtumishi, unakuwa umewaambia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo mpendwa, ninapenda kuzungumza na wewe ili ujichunguze ya kwamba yawezekana wewe uko unajikuta ya kwamba umepokea rushwa kwa ajili ya kumtangaza Yesu ya kwamba hajafufuka. Yawezekana wewe umepokea rushwa kwa ajili ya kutangaza shetani na kutokumtangaza Yesu. Kwa ajili ya mtumishi wako unafika kwa kusema udharau watumishi wengine, kwa ajili ya unatoa unabii, kwa ajili ya unaponya wagonjwa, kwa ajili ya una kipaji cha walimu, unafundisha vizuri, kwa ajili ya unanena kwa lugha. Mpendwa, isiwe sababu ya kusema uwadharau watumishi wa Mungu wengine, isiwe sababu ya kusema utukane kanisa zingine. Wakati mtumishi wa Mungu, wakati watoto wa Mungu tunapofanya kazi hiyo, ingawa tunaweza kuwa tuko katika kweli, ingawa tunaweza kuwa tunaeleza kweli, lakini tunajikuta ya kwamba tunakuwa kama watu ambao wamepewa rushwa na shetani ili tusitangaze ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema ya kwamba hakuna aiwezaye kumtangaza Kristo asiyekuwa wa kwetu.
Kwa hiyo utambua na kujua ya kwamba rushwa ilitolewa tangu zamani, ya kwamba habari za Yesu Kristo za ukweli zisiende, zisitawale ulimwengu mzima. Na hiyo kazi haikuishia pale, bali inaendelea mpaka leo, ambao dunia mzima inatoa rushwa, dunia mzima inatoa watumishi, dunia nzima ina kazi na pamoja na shetani ya kufanya injili iliyo sahihi isitangaziwe. Kwa hiyo kazi mpendwa ambayo tuko nayo ni kuchunguza, tusiwe miongoni mwa watu wanaopewa rushwa ili tusitangaze ukweli, na tusijikute ya kwamba tunatoa rushwa sisi kwa ajili ya ukweli usitangaziwe. Yesu hayumo tena kaburini. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Kaburi li wazi. Na huu ndio ukweli ambao hawa majeshi walifikisha. Jambo moja ambao walinanifurahisha ni kwamba ingawa walipokea hizi pesa, lakini wanashuhudiwa wazi ya kwamba walilieneza neno, walilieneza injili na walifikisha. Unajua hii habari iliendaje? Yawezekana mwanamke alipokuwa kama mjeshi alikuwa ni mwanaume, aliporudia kuja nyumbani akaangalia kwenye akaunti yake akacheka kwanza, alafu mke wake akamuuliza, mbona wewe unacheka, kumekuwaje? Anamwambia, mke wangu, nafurahi sana kwa sababu pesa zimeingia sana. Pesa zimeingia nyingi, zimetoka wapi? Unajua habari ni kwamba Yesu alifufuka. Na baada ya Yesu kufufuka, na sisi tukiona, tulienda kuwapasha wakuu habari, lakini wakuu tulipowaambia walituambia tuonene hivi, na angawa walituambia tunene hivi, wakatupatia pesa mingi na wakatuambia watatutetea. Lakini kweli Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ilipofika kwa wanamke, na mnajua wanawake wa kwetu, pamoja mwanamke ni mwanamke, kama vile walivyo wazungu na ndivyo kisi walivyo weusi, wanaongea. Habari ikafika kwa mwingine. Unajua yule Yesu aliyomsulubisha, alifufuka. Alifufuka Yesu, alishafufuka. Unasema kweli, mimi niko na ushahidi, niko na kila kitu, ninajua yenyewe niko ninakwambia. Ule naye akamwambia mwingine, ewa nilipigiwa simu na mama fulani ya kwamba bwanake si ndio alikuwa mlinzi kule? Si unavijua tu bwanake alikuwa mlinzi, Yesu amefufuka, bwanake mwenyewe ndio analisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, acha tuwe miongoni mwa watu wanaomtangaza Yesu Kristo ya kwamba amefufuka. Na ikiwa ujichunguze, ikiwa wewe ulikuwa miongoni mwa watu wanaopokea rushwa kwa ajili ya kutangaza ya kwamba Yesu hajafufuka, kwa ajili ya kuharibu huduma na kuharibu utumishi wa watu wengine, kwa ajili ya kusema ya kwamba wewe uonekane sahihi au kusema nyinyi muonekane sahihi, ni muda mzuri mpendwa wa kuondoka katika hiyo distraction na kujipanga sawasawa katika kumtangaza Yesu, katika kutangaza kufufuka kwa Yesu Kristo na kuambia dunia mzima ya kwamba Yesu yu hai na anahitaji wewe, anahitaji mimi, anahitaji sote tujipange, tumtambue na kumjua yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Acha Mungu akubariki mpendwa kwa neno la siku ya leo. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalisante jina lako kwa neno nzuri la siku ya leo na kutuambia kwamba rushwa ilitolewa kwa ajili ya kusema Bwana ukweli usitoke. Watu wengi hapa duniani wamekuwa wakila rushwa kwa sababu kadhaa, kwa sababu mbalimbali. Hivyo Bwana, ninaomba kimbilio utembee ndani ya kila mmoja, kila mmoja anayesikia neno hili alizichunguze Bwana, ila asije kujikuta ya kwamba anakula rushwa pasipo kujua, asije kujikuta ya kwamba ameshakuwa silaha na mtumishi wa shetani pasipo kujitambua na kujijua. Bwana, rudisha kila mmoja katika mwenendo safi, katika mapenzi yako, ili kila mmoja Bwana akutumikie kadri ya mapenzi yako kwa ajili ya kutangaza ufufuko wako, na sio Bwana kutangaza kutoa, kuharibu na kutangaza ubaya kwa ajili ya makanisa na kwa ajili ya watumishi wa Mungu ili wao wapate sifa. Sifa ni za bure Bwana, kwa sababu sifa zina wewe na sio wanadamu. Kwa hiyo Bwana, nachoomba ni kwamba uwezeshe wanawe Bwana katika muda huo ambao wewe umefufuka. Bwana, tutambue na kujua ya kwamba haumo kaburini, Na tusingelikuwa wala watoto wako wasingelikuwa njia za kutumikishwa na shetani kwa ajili ya kutangaza yasiyostahili. Watumishi wengi, Wakristo wengi wamejikuta Bwana ya kwamba wametoka katika njia, wametoka katika path istahili kwa sababu Bwana ya kutokujitambua na kujijua. Bwana, tazama rushwa ilitolewa kwa ajili ya kuzuia neno lako. Ninaomba nguvu katika watumishi, naomba nguvu katika watoto wako wanaojitambua na kujijua kwa ajili ya kuendelea kutangaza na kuambia ulimwengu ya kwamba hauko tena kaburini bali umefufuka. Wasimame katika kuitangaza Injili, wasimame katika Bwana kuenenda Injili popote pale, ili dunia nzima itambue na kujua kwamba wewe u hai. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki mpendwa. Amen.